Yo, tebu niwaulize swali moja. What is lyricism? Nini ina comprise of lyricism? Like, what exactly would you call a lyrical rap verse? Especially huku Kenya. Tebu mnisaidie kuanalyze hii shit. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new. So manze, leo topic ya leo manze nataka tuangalie Octo, the one and only. Hii video imekuwa ikiitishwa for a minute now tangu nitoe ile video ya Kali, and yeah, ndo hii hapa. So Octopizzo, why is he not the GOAT? Why mimi personally siwezi mconsider a GOAT contender the same way siwezi consider Khaligraph. Now, by the way, I want to put this out of the way first of all. I think Octopizzo is a way better artist than Khaligraph by far. You're not sipingane, you're not sipingane. Nyiwa mafans wa OG, najua mmetii OG and all that, but come on, we can't compare. And Octo ako creative, hiyo ni kitu tunajua. Octo is way more creative than Khaligraph. Khaligraph creativity ni kitu inamhepa, lyricism inamhepa. Like the only thing unaweza sema ako nayo ni flow, of which pia flow ni hiyo moja, na hata si flow yake, ni flow ya Atlanta, na anaitumia over and over and over and over and over again kwa mangoma zote, hadi it sounds so irritating. Like Khaligraph is a hardworking man. Hapo ndo inaishia. Hapo ndo inaishia. Hapo ndio tunaweza mpea credit because continuously amekuwa akidrop mangoma nini nini, hajai acha, na eventually kako na mangoma nyingi huku nje, lazima tu utashika siku moja. Ma artists na advice manze, msiai give up, endeleeni kudrop, eventually utashika. So hiyo ndio nini yenye napea Khaligraph. He's a hardworking man, but he's not a good artist. Rap si talent yake manze. Rap si talent yake. Hata ukimdiscover atakubamba like with the first 1, 2, 3 verses, but utarealize all his other verses na sound too evil, all his songs nini nini. Hana creativity, as in there's not much he's bringing to the table creatively. The few times where he tries to be creative, it's just so on the nose that inakaa tu just a basic person. Yes, unajua wale artists wenye ukiwaambia unaimba kuhusu the same thing, and now they make a love song at sasa ndo hiyo sasa me being different, I've made one love songs and this other 100 songs that sound the same. Huyo sasa ndio Khaligraph. So kani kucompare Octo na Khali, we are not here to do that. My opinion on that is clear. Na yeah, you can have your opinion. At the end of the day, manze, si lazima tufanane opinion. Opinions are out there to be put out and to challenge each other, friendly challenge. Yeah, tuone nani anaweza convince the other. Kama hawezi kubali pia, yeah, it's out there manze, I'm not here, you can have your own opinions. But another thing yenye tunaenda kuangalia juu ya Octo, now tushatoa hiyo Khaligraph comparison, Octo akiwa solo, is he enough to be called a hardcore lyricist? Tunaweza mweka ligi ya kina Vigeti huko ama? Now let's look at that. Octo, how do I put this? Octo sometimes anaweza kuwa corny to a shocking extent, like hadi unashangaa like what the fuck. Like nikiwa mtoi kuna ma lyrics mingi za Octopizzo zilikuwa zinanipita zenye naona sio big deal, but sasa inakuja nikiziangalia I'm like nah, hawezi kulisema hii shit kwa ngoma aje tu with the grown ass adult brain una made aje lines ka hizi eh. Like hiyo ndio ubaya Octo. Sometimes anakuanga na lines zingine ametupima. Example, twende kwa hii ngoma Evo Evo Evo, which is the corniest song Kenya has ever seen, the corniest hip hop song Kenya has ever seen manze. Mnasemanga Kahush ni mkoni, enda usome hizi lyrics manze, bro. Hiyo lyric ya Lucifer, nitakupeleka nikutupe nikuache ukitupa. Hiyo vile amesamba Lucifer ya shetani na Lu ya choo ati sifa. Like bruh man, like this nigga Na hawezi kuwa serious, hawezi kuwa serious. Tena kuna hii ingine at the top of my head, hebu nione another Octopizzo line that I can think of wenye ilizidi tu. Hii ati na mreshi wako anadai ni mkate juu mi ndio breadwinner.
Zi mreshi wako anadai ni mkate kumkata munji juu mi ndio breadwinner, mkate breadwinner. Unajua ubaya such lines, they can be lyrical depending on how you hear them, na saa zingine they can be really corny, especially ukiiona ikikuja like just before usikize hiyo line. Good lines manze zenye mi upendanga ni ile line yenye at first ilikupita alafu later on ukakuja kurada, oh, ah, nice. Hizo ndio mi hutii the most, si ile yenye unaiona ukikuja. Na Valentine's Day hata ndio siku yenye mi huwa nawaua or something like that. Hiyo pia ni line nyingine ya Octo. Octopizzo is so corny msee. Ati na hata Jay-Z akikuja Kenya lazima atashikwa na majigas. You know Jay-Z is nickname Jigga, like mnajua hizi vitu man. Aki Octopizzo man. Ah ah. Hizo ni vitu zenye zinamtoa kwa good contendership if you ask me manze. Nitole form Chebukati. Cheche. Nitole form Chebukati. Hapana, hapana. Nah man, nah man. This is Virusi Mbaya level. Virusi Mbaya, by the way, is another artist that I've really, really been wanting to drop the video on him, but kila time na make new and new edits, kila time napata more information. By the time na drop hiyo video itakuwa 20 minutes, but yeah manze, hiyo pia ni another one I'm dropping. Anyway, hata Virusi Mbaya na Octo, they are from Kibera, so hiyo ni style ya Kibera ya kurap, I understand that, but Octopizzo takes it to a whole new comedic level yenye inakaa tu hapana, umse ako hapo studio anatupima, nikaa anatafuta ma dry jokes ndio azieke hapo in form of lyrics, alafu atafute chorus wavy, of which most of the time inakuanga sample, aiweke hapo on loop manze, and he calls it a song. Like bro, hapana, hiyo shit haiwezi fly. Huku Kenya tumetoka far in terms of hip hop. We have a lot of hardcore rappers. Nawambianga respect the real OGs manze, endeni muangalie the OGs of Kenya. Kuna wasee wengi sana wenye tunawa respect. I did a video on that. Nimeona pia a lot of YouTubers have started doing videos on that, which is good manze. To put out there manze, kina Kalamashaka wapewe respect yao, kina Ukoo Flani Mau Mau manze, the OGs in this game, like wenye na mentioning in every video zenye na go into the history of hip hop, kina Juliani, kina Kitu Sewer, Kitu Sewer manze, kwanza siku hizi damn. Okay, I'm going off topic na hii Octopizzo. Okay, either way kuna levels kwa hii shit. Na another thing mnafaa kujue ni this sort of corny jokes kuzieka over and over again. Hiyo kitu yenye nilikuwa naambia Toxic Lyrikali huwa anazifanya, anaziita bars. Talk shit Lyrikali that is. Yenye huwa anafanya anaziita bars, but let's not even talk about that dude kwa hii video. Yeah, hiyo ni the same thing Octopizzo anafanya, Virusi Mbaya to an extent, though I will admit Virusi Mbaya is lyrical. Ye ni mlyrical, you know, siwezi kataa. Ye ngoja mtaona in the video when I finally drop it, but hiyo style manze, I don't know man, whether ni style ya Kibich, juu nimeisikianga kwa marappers wengi wa Kibich pia. Inaweza kuwa ni style ya Kibich, whether ni hiyo style yao ama ni style ya hii clique ya Octo ama ni ya 2010s back then 2008 2009 na early to mid 2010s. Hizo ndio time Octo alikuwa anatesa tesa sana. Maybe that's just the style that was there at the time. I don't know. Me personally, style naona msako anatupima sana, like nah, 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 we can't survive. Anyway, tell me, what do you think about this now? Do you consider Octopizzo GOAT contender huku Kenya? Personally, even though nilimweka top 2 kwa video ya top 10 Kenyan rappers na nikamweka top 10 kwa video ya top 50 most impactful na talented Kenyan rappers, I believe he's good. I believe he makes good music. As I've said over and over again, the nigga is very, very creative, extremely, extremely creative, hardcore visionary manze, anajua kitu anafanya na ingoma. So naona me, my answer to that is comparing him to Khaligraph ni blasphemy manze. Khaligraph hayuko ligi ya Octo, hiyo na tumeitoa out of the way. But Octopizzo himself solo got contendant, ako just below the top 3. Sitamweka top 3 in List yenye tunaangalia tu skill, talent, nini and all that. Maybe yenye tunaangalia impact juu ako na impact mob. But yeah, otherwise tell me what you think in the comments manze, let's have those discussions. Kwanza kwa hii video niko really eager kuona mtasema nini. Pia mimi nadai kwa hapo, nitakuwa hapo nikitype replying to most comments kaka. Kwanza hii video nitajaribu ni reply kwa zote. So yeah, Music Mojojojo out.